Unajua, unapovaa vizuri, unapokuwa na muonekano mzuri, hata mahali ambapo kuna kizuizi wewe unapita. Usijali una pesa, wewe vaa vizuri tu. Unapoingia popote unaheshimika. Mimi juzi nilikuwa naenda, kabla hii safari sijaenda Burundi na Kongo, nilienda Lubumbashi. Nimefika, ndege yetu ilikuwa na watu zaidi ya 300. Wachina walikuwa zaidi ya nusu ya ndege yote. Sasa tumejipanga kwenye foleni, watu wale jamaa wanasema wale wenyeji Congolais nationalité priorité, yani wakongomani waliozaliwa ndio wao wa kwanza kuingia. Mimi sasa sio mkongomani, mimi ikabidi nijibanze kwa wao wageni kama wenzangu. Lakini nilikuja kuchomolewa katikati, ngopea papa, wewe pita. Haleluya! Kwa sababu ya muonekano niliokuwa nao. Nikachomolewa, nikaambiwa pita hapa. Nikapita, nikaenda nikagongewa. Kuna mahali lazima uonyeshe kadi ya yellow fever. Mimi nikaambiwa wewe pita. Mavazi yanaheshimisha. Sikuwa nimevaa kiaskofu. Hapana. Hapana. Vazi linaheshimisha. Ni lazima ujue wewe ni nani. Ni lazima ujue kujitofautisha. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie Kutoka 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kutoka 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja naye miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri.
Amina. Akaambia, nawe mlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanao pamoja naye. Na lakini anasema nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niowajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani. Vazi linaheshimisha. Vazi linakufanya uonekane wa tofauti. Vazi linakuinua kutoka kudharaulika na kufanywa kuwa mtukufu. Vazi. Vazi. Haleluya. Haleluya. Lakini vazi pia ni alama au ni utambulisho. Vazi ni alama au ni utambulisho. Ndo kazi ya tatu ya vazi. Na hapo ndo kuna kazi kubwa. Haleluya. Vazi ni utambulisho au alama. Vazi ni utambulisho au alama. Kila vazi lina utambulisho wake na lina alama, linaweka alama. Turudi Kutoka sura ya 24 anzia mstari wa 4 mpaka wa 5.
Kutoka 24 mstari wa 4, Biblia inasema, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana.
28 mstari wa 4 mpaka 5. 28 Kutoka 28
mstari wa 4 Kutoka 28. Na mavazi Na mavazi watakayo yafanya ni haya: kifuko cha kifuani na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni na nduguyo na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Mstari wa 5.
Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi ya nyekundu na nguo ya kitani nzuri.
Amen. Hebu twende na Mwanzo ili nikitoka hapo nimalize. Mwanzo 27 mstari wa 15 kisha mstari wa 27. Mwanzo 27 mstari wa 15 kisha utaenda mstari wa 27.
Mstari wa 15, Mwanzo 27. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri, kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Mstari wa 27. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba aliyolibariki Bwana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema vazi ni alama au utambulisho. Vazi linakutambulisha. Vazi linakutambulisha. Wakati anataka kina Haruni washonewe nguo za kikuhani, zikaainishwa jinsi zinavyotakiwa kushonwa, ili atakapoingia popote pale atambulike kwamba huyu ni kuhani. Kwa ni lazima avae tofauti na watu wengine kama alama ya kumtambulisha kwamba huyu ni kuhani. Lakini pia nguo inakutambulisha kwa sababu kama kuna vazi ambalo umezoea kulivaa, kila mtu anajua akipita akikuona atajua yule ni fulani. Esau alitambulika na babake Isaka kwa mavazi, kwa sababu Isaka alikuwa ashakuwa mzee. Wakati anataka kumbariki tayari alikuwa ni mzee, lakini ni kipofu, haoni. Kwa hiyo alichokuwa na watofautisha kati ya Yakobo na Esau ni mavazi. Bwana asifiwe sana. Kinachokutofautisha wewe na watu wa mataifa ni mavazi yako, muonekano wako, jinsi unavyovaa ndo kinavyokutofautisha kati yako wewe na watu wa mataifa. Kwa hiyo Isaka alikuwa anawajua wanae kwa sababu alikuwa ni kipofu kwa mavazi na harufu. Isaka alipotaka kumbariki Esau kama mzali wake wa kwanza, Rebeka akasikia, na yeye alikuwa anampenda Yakobo kuliko Esau. Alikuwa anampenda Yakobo kuliko Esau. Sasa Yakobo, wakati Esau ameshapewa maagizo yote, ameshaenda porini kwa sababu alikuwa mwindaji, anaenda kutafuta kile ambacho babake amemwambia amtengenezee nyama nzuri ya pori, ale ashibe, kisha mbariki. Mama akasikia. Na njia iliyotumika kupokea mbaraka wa Esau badala Yakobo kupokea mbaraka badala ya Esau ni nguo. Sio kama unanielewa hapo. Tikise jirani yako kama nasinzia, mwambie usisinzie. Kilichomsaidia Yakobo kupata baraka ya Isaka ni nguo ya Esau. Chunga sana nguo yako. Nguo yako ni ya thamani sana. Nguo yako ni ya thamani sana. Watu wanaweza wakachukua nguo yako, kupitia nguo yako wakakunyang'anya baraka zako, kupitia nguo zako wakakunyang'anya kila kitu ulichokuwa nacho kupitia nguo.
Angalia, thamini sana nguo yako. Biblia inasema kwamba alipoenda pale Yakobo, mzee Isaka akasema hapana, wewe sio. Akasema ndiyo mimi baba. Kwa sababu ya Esau alikuwa na vinyweleo na yeye Yakobo mwili wako ulikuwa laini. Akasema lete kwanza mkono wako. Mama alikuwa amemshonea ile ngozi ya mbuzi ikawa na manyoya. Kwa hiyo alipougusa akasema kweli naona kama hivyo. Akasema nasikia sauti ya Yakobo lakini harufu ya Esau. Harufu iliyokuja pale ni kupitia nguo ya Esau. Kwa hiyo alimtambua mwanae kwa kupitia nguo. Sasa wewe nguo yako inakutambulishaje? Mtaani kwako unapopita nguo yako inakutambulishaje? Nguo yako inakutambulishaje? Kwa sababu nguo ni alama. Nguo ni utambulisho. Lakini kila nguo ina mahali pake. Haleluya. Kila nguo ina mahali pake. Kwa mujibu wa Biblia, kwa uchache sana, ninazo sehemu kama 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, kama 18 hivi. Mko tayari kusikia? Mko tayari? Tuko tayari kusikiliza? Haleluya. Niwasomee tu aina ya mavazi au tusome na maandiko? Maana hii sitoi kichwani kwangu, ni Biblia ndio imesema. Twende na maandiko? Twende na maandiko? Haleluya. Kuna mavazi ya wafungwa. Msomaji wangu we chap chapu. Yeremia 52:33. Sio kila vazi unavaa tu. Kuna mavazi yanatofautiana kulingana na sehemu. Kwa hiyo kuna mavazi ya wafungwa. Yeremia 52:33.
Biblia inasema naye akabadili mavazi yake ya gerezani.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani.
Akala chakula mbele yake daima.
Ndiyo.
Siku zote za maisha yake.
Ndio imeishia hapo.
Imeishia hapo.
33. Naye akabadili mavazi yake ya wapi? Ya gerezani. Kwa hiyo unapotoka gerezani, unapotolewa gerezani, badili mavazi yako. Usiende kula chakula kwenye meza ya wakuu ukiwa na mavazi ya gerezani wakati wewe umetoka gerezani. Eti kwa sababu nilizoea kuyavaa. No, yale yalikuwa ni ya gerezani. Umetoka, badili mavazi yako.